Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Ummy Mwalimu Mbunge, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Hassan Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenyeji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwapishwa na Katibu Tawala, makatibu wakuu na wote ambao mko hapa, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nashukuru pia kupata nafasi kusema chochote asubuhi hii. Lakini nakumbuka tushapata nafasi ya kuzungumza na wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. Jukumu langu hapa ni kwanza kuwapongeza kwa kupata uteuzi kwa nafasi ambazo mmepata na leo mmeapa. Tukio hili sio jambo dogo, kwanza kuaminiwa, lakini pia majukumu ambayo yako mbele yenu ya kuhakikisha kwamba shughuli za serikali zinaendelea kwenye maeneo yenu. Tunajua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwapishwa, unalo jukumu la kusimamia mkoa wako, kuona kuwa wakuu wa wilaya, makatibu tawala wilaya, wakurugenzi wote wanafanya kazi. Lakini pia katibu tawala, huyo ndio mtumishi mkuu wa watumishi kwenye mkoa, kuona watumishi wetu wote wanachapa kazi. Kwa ujumla wake, Mheshimiwa Rais anatarajia kuona huduma kwa Watanzania kwenye maeneo yenu zinasimamiwa. Tunao watumishi wengi wa kada mbalimbali na ni wataalamu wa sekta zao. Huduma hizi lazima ziwe za viwango. Huduma hizi lazima zilenge kuwa na matokeo. Huduma hizi lazima Watanzania hao wanaohudumiwa wakiri kwamba serikali yao iko kwa ajili yao. Kwa hiyo ni muhimu sana tukazingatia usimamizi wa shughuli za serikali. Tuna kipindi cha miaka 5 kinahitaji kuwa na matokeo. Na katika kipindi hiki haya yote ni yale maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kwa pamoja na maelekezo maalum ya Mheshimiwa Rais. Kwa swala kuwa na mpango kazi ni muhimu. Swala la kujua leo tukiamka katika kipindi cha wiki tutakiwa kuwa na nini ni muhimu zaidi. Kama ambavyo waziri wa nchi ameeleza, ametoa mfano kwa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma alipokuwa mkurugenzi huko nyuma, kwamba kila sarafu alikuwa anaipata ilikuwa inafanya kazi na anasema kazi iliyofanyika ni ile. Kwa hiyo tunahitaji kuona sasa kwa watendaji wote hayo yakitokea. Watanzania wana matumaini makubwa, tuwafikishe kwenye matumaini hayo. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa tutapata nafasi ya kukaa nao hao kwa siku 4 tukieleza mambo mbalimbali, mambo ya kiitifaki, utendaji wa kazi, kusimamiana, na kwa kuwa na sisi pia baada ya hapo tutakwenda kufuatilia utekelezaji kwenye maeneo yao. Mengi tutakuwa tunaelezana tukiwa field, tutakuwa tunasimamiana tukiwa field, tutakuwa tunapeana miongozo huko huko field. Kwa hiyo niwatakie kila la heri kwenye majukumu yenu mapya. Inshallah Mwenyezi Mungu atawaongoza. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa.